Siku ya tarehe 6 Diamond Platnumz aliachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Babalao. Ni ngoma ambayo imetoka audio peke yake. Kiukweli inaashiria kabisa kwamba ni ngoma ambayo itakuwa ya kuchezeka zaidi, kwa sababu tayari kuna baadhi ya video naziona yeye mwenyewe akizishare za dancers mbalimbali ambao wakicheza ngoma hiyo. Kwa hiyo ni ngoma fulani hivi ya kuchezeka. Lakini tangu itoke, kila nikifungua DM zangu kwenye Instagram, hata DM za Simulizi na Sauti, kuna watu wengi sana ambao wananitumia wakiniambia kwamba ni beat ambayo ama ni wimbo ambao unafanana na ngoma ya jamaa anaitwa Naira Marley. Kikweli sijawahi kumsikia huyu msanii, sijawahi kujua ngoma zake, I know nothing kuhusu huyu jamaa. Sasa nilichokifanya, na by the way katika hiyo ngoma namuona Zlatan, sio? Lakini ni ngoma ya Naira Marley. Sasa kwa sababu DM zimekuwa nyingi sana kikweli, yani wengi wanataka SNS tuzungumzie kufanana kwa ngoma hizi mbili. Kwa hiyo na mimi pia, kwa sababu ni ngoma ambayo sijawahi kusikia kabisa, hii ya Naira Marley ambayo inaitwa Soapy, nikaamua kwenda, na ni ngoma ambayo imetoka miezi kama miwili iliyopita. So far ina views milioni 4,600,000. Wamevaa kama nguo za gerezani hivi orange, alafu wanacheza cheza ngoma fulani hivi ambayo ina vibe sana. Sasa nikaamua kweli kuisikiliza na mimi, na kweli kuna ufanano mkubwa sana ambao uko wazi kabisa kwamba hauwezi ukaukwepa kati ya wimbo wa Babalao wa Diamond Platnumz pamoja na Naira Marley. Inaonekana kabisa kwamba producer ngoma hii S2Kizzy amekuwa inspired, amefanya kama remake fulani hivi, ametengeneza tena beat hii kwa kuongeza vitu vyake pia, lakini na vile vile kupita mule mule kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia kuna sehemu mwanzoni kabisa huyu jamaa anavyoanza kuimba, kuna matamshi ambayo anasema yana sound kama Babalao, unaona? Kwa hiyo nadhani pia Diamond mwenyewe pia amekuwa inspired na huo uimbaji wa mwanzoni hapo wa bwana Naira Marley. Na kwa kweli kama mimi ambavyo nilikuwa simjui huyu jamaa na nilikuwa siujui huu wimbo, kwa sababu watu wanaongea sana hata katika comments. Ukienda katika video ya Diamond ya ama hii ngoma, sababu so far ni audio peke yake, utakutana na watu wengi sana wanaongea hii kitu kwamba huu wimbo unafanana na wimbo wa huyu jamaa Naira Marley. Kwa hiyo na ukienda sasa katika video ya Naira Marley utakutana na comments nyingi sana za watu ambao wanasema kwamba nani ambaye amekuja kuangalia hii video baada ya kuwa amesikia wimbo wa Diamond Platnumz. Hizo ni comments ambazo sasa hivi ni maarufu sana. Ukiingia YouTube katika comments za ngoma hii, kwa mfano, baadhi tunasema if you're here cause of Diamond Babalao, like this comment, na huyu jamaa amejibiwa comments kibao. Huyu mwingine anasema who came here after Diamond Babalao. Huyu anasema who is here after Diamond's Babalao. Unaona, mwingine huyu anasema Diamond Platnumz brought me here, go and see his new song called Babalao. Kwa hiyo imekuwa issue, yani kwamba comments nyingi sasa hivi ni za hawa wengi ambao wamekuja hapa kulinganisha ama kupata uhakika wa kile ambacho kinasemwa kwamba ngoma ya Diamond Platnumz imekopa vionjo vingi sana kutoka kwa ngoma ya Naira Marley. Unaona, kwa hiyo sio jambo ambalo la kujificha tena. Lakini sasa implication yake ama athari yake, kuna faida na hasara. Na faida nyingi naziona zaidi kwa Naira Marley, kwa sababu kama hivi ambavyo watu wengi sana wamekuja hapa baada ya kusikia ngoma ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wimbo Babalao umeupaisha zaidi wimbo wa huyu jamaa Mnigeria. Na tujiulize sisi wa Tanzania, is it good for us? Ni kitu ambacho kinatusaidia, kinatupeleka sehemu yoyote? Nadhani sisi hakina faida zaidi tu, faida inaenda kwa huyu jamaa ambaye ni Naira Marley. Tulikuwa nataka kumjua. Well, mimi mwenyewe ni kwa simjui, nimelazimishwa kumjua baada ya hii ngoma kutoka. Kwa hiyo Mnigeria huyu amepata views nyingi sana kutokana na kile ambacho Diamond amekifanya. Sasa hasara kwa Diamond ni nyingi kwa kweli, kwa sababu ni msanii mkubwa, Naira ni msanii mdogo sana. Ukiangalia hapa subscribers alionao ni kama 162,000. Kwa hiyo ni msanii mdogo sana kwa Nigeria. Unaona eh? Kwa Diamond msanii mkubwa, icon ya Afrika, na sisi tunamtegemea sana hapa Tanzania, kufanya kitu kama hiki kwa kiasi fulani kinamshusha, kwa sababu tafsiri ya wengi sasa hivi ni kwamba ni kama kaishiwa ama yeye na producer wake wameishiwa. Kwa hiyo yeye anaonekana kama anakuwa na disadvantages, kuna hasara zaidi kwa Diamond kwa hiki ambacho amekifanya, kwa sababu ya yeye kama msanii mkubwa, ni ngoma ambayo itafanya tu vizuri, na hiyo ndio faida pia.
za msanii mkubwa. Chochote ambacho anakifanya, hata kama kikiwa na mapungufu, kikiwa na kasoro kama hizi, kikiwa na challenges kama hizi, bado ngoma itafanya vizuri tu, kwa sababu yeye tayari ana fan base ambayo itamvumilia tu hata kwa hicho ambacho amekifanya. Lakini kwa uhalisia kabisa ni kwamba moja, Diamond na S2Kizzy kuchukua kionjo cha msanii huyu mdogo wa Nigeria na kuweka katika ngoma yao kinamweka katika position ambayo sio nzuri sana. Lakini pia tunaendelea kuwapa nguvu zaidi wa Nigeria, kwa sababu hii ni test yao kwao. Hata kama sisi tumechukua na kutengeneza kwa vibe zetu tofauti, lakini bado tunakuwa tumechannel test zetu kutoka kwao wa Nigeria. Na ni kitu ambacho kwa sasa tunatakiwa tukiepuke sana, na kinatakiwa kuepukwa zaidi hasa na wasanii wakubwa ambao tunataka watusaidie kutupa pia nafasi ya kushindana na wa Nigeria katika ulimwengu wa muziki, sio? Nilitoka kuongea hivi karibuni katika makala ambayo wa Jamaica wanalalamika kwamba muziki wa Afrika unaanza kutake over katika playlist za nyimbo za radio huko nchini Uingereza. Lakini katika makala hiyo muziki ambao unazungumzwa muziki wa Afrobeats. Muziki wa Afrobeats ambao ndio wanafanya kina Naira Marley. Unaona eh? Sasa wasanii pia ambao wanatajwa katika hiyo makala ni kina Wizkid, kina Davido, kina Burna Boy. Hakuna msanii wa East Africa ambaye ametajwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa wasanii wakubwa kama Diamond wanaanza kuchannel nyimbo zao kwa wasanii hawa wa Nigeria, bado ile vita ambayo tunataka tuipigane kuhakikisha kwamba sisi pia muziki wa East Africa ama wa Tanzania unapata nafasi katika majukwaa ya kimataifa na kupambana vizuri sana na Afrobeats ambao sisi hatuifanyi, inaanza kupunguza nguvu, kwa sababu mwisho wa siku tunawapa nguvu zaidi wao. Kuna mtu mwingine pia akawa anasema, kwa mfano katika ile album ya Lion King ambayo Beyonce alichukua wasanii mbalimbali kutoka Afrika, lakini zaidi akawachukua wasanii kutoka Nigeria. Akasema kwamba miongoni mwa sababu ni kwamba watu wa Marekani ama watu wa nje wakisikiliza nyimbo za East Africa au za Tanzania za wasanii wakubwa, hasa zile ambazo zimefanya vizuri, wanashindwa kuzitofautisha na za wasanii wa Nigeria. Sasa wanaona hakuna haja ya kuchukua msanii wa East Africa ama wa Tanzania ambaye anafanya nyimbo style kama za Nigeria tukamweka katika album. Kwa nini tusichukue tu original artists ambao wanafanya mziki huu na ni mzizi wao, ni roots yao wenyewe, unaona? Kwa hiyo kwa hiki ambacho wasanii wakubwa kama Diamond wanakifanya kwa kuchukua ladha za wasanii hawa kutoka Nigeria, basi tunazidi kupoteza zaidi sisi nafasi yetu ya kuhakikisha kwamba muziki wa Bongo Flava, muziki wa Afrika Mashariki pia unapata nafasi katika majukwaa ya kimataifa. Unaona? Kwa hiyo naona kwamba Diamond katika hii hapa kuna vitu fulani hivi ambavyo vitapungua, na zaidi tu anampa nguvu huyu jamaa bwana Naira Marley. Cha kufanya hapa nadhani Diamond huu wimbo asiutegemee sana. Of course anaweza kawa ameshaweka nguvu sana, ameshaingiza pesa, atafanya video bila shaka itapata views kibiashara, views, kuna hela, kuna vitu hivyo, lakini reputation inakuwa imeathirika kwa kiasi fulani. Kwa hiyo nadhani hapa ambacho anatakiwa kufanya baada ya ngoma hii ni kuhakikisha kwamba anatoa ngoma ambayo itamletea heshima yake tena, kwa sababu ukiangalia kwa nyimbo ambazo zimetoka kabla ya hii hapa, amefululiza kupiga hits ambazo hazina doubts yoyote, ukianzia Inama, ukija Kanyaga na zingine ambazo amefanya hivi karibuni, Diamond alikuwa on top na hakuna mtu ambaye alikuwa anakuja hata na kutafuta sababu ya kukosoa ama kusema kitu tofauti ambacho kitaushusha muziki wake. Lakini kwa hali hii ambayo iko wazi kabisa, kama wewe mwenyewe utapitia comments utaona mwenyewe, kwa mashabiki wa Diamond hiki najua ni kitu ambacho hakitawafurahisha, but sisi tuko hapa kusema ukweli, uchukie usichukie, but that's the truth, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho kipo na nimekuonesha na nimekusomea comments ambazo zipo katika video Naira Marley. Unaona kabisa kwamba sio kitu kizuri. The best solution kwa Diamond Platnumz, najua ana hits nyingi sana ambazo amekuwa akizifanya na S2Kizzy. Huu wimbo sio wa kutegemea ukae muda mrefu sana, kwa sababu hauna faida kubwa sana kwa jina lake. Of course unaweza kuwa na faida kwa views, kwa nini, unaona, lakini kwa maana ya reputation, kwa maana ya jina lake kubwa ambalo amelijenga, hauna faida yoyote. Kwa the best solution ni kuhakikisha kwamba anaachia ngoma nyingine na kuifuta kabisa hii. Sio kuifuta kwa maana ya kudelete, lakini kule kuongelewa kunapungua kidogo, kwa Sababu ya kwamba watu wataona okay, hii ni ngoma labda alifanya just for fun na ni nini, ama alikuwa inspired na ngoma ya Naira Marley na vitu kama hivyo, just to kutengeneza benga ambayo watu watacheza na vitu kama hivyo, lakini bado ana nafasi ya kuachia ngoma ambayo itatoa haya maneno ambayo watu wanayasema sasa hivi, unaona eh? Kwa hiyo huo ndio ukweli so far. Ukipita katika hizo comments, nadhani pia ngoma ya Naira itazidi kwenda mbali zaidi kwa sababu ya hawa watu ambao wanataka kwenda kuhakikisha kinachosemwa ni kweli ama sio kweli, au sio? So for me, kuhusiana na wimbo pia ni wimbo ambao siwezi nikausikiliza mara mbili, ni wimbo ambao nausikiliza mara moja then off I go, kwa sababu ni wimbo wa kawaida, ni wimbo ambao hauna taste nzuri kwangu masikioni, na vile vile ambavyo ameimba kuna muda mwingi uko off key, na ni kwa sababu labda amefanya hivyo makusudi, anajua kabisa off key kwa sababu ni wimbo wa kujifurahisha zaidi na nini nini, lakini kwa producer zile autotunes ambazo ameziweka katika sauti ya Diamond unaona kabisa ziko off key, kwangu mimi zina sound vibaya masikioni. Na mimi nimeshatoa solution nzuri kwa Diamond kuhakikisha kwamba anaachia ngoma ambayo itamweka katika position ya kwamba sio mtu wa kubahatisha ama uwezo wake bado uko pale pale, kwa sababu hivi vitu vya kukopi mara nyingi huwa havina implication nzuri, havinaga ni matokeo mazuri baada ya msanii kufanya hivyo. Nadhani pia ni vyema kwa wasanii kukumbuka kwamba tuna nyimbo nyingi sana za Kitanzania za zamani ambazo tunaweza tukachannel nguvu zetu hapo na kuleta ile test ya Bongo Flava, test ya Tanzania katika nyimbo zetu mpya. Kuna process ambazo zinabidi zitumike by the way, lakini hili sio jambo jipya. Baadhi ya wasanii wamewahi kufanya hivyo. Vanessa Mdee kwa mfano amewahi, kwa huyu Excuse pia producer ngoma hii, amewahi kuchukua kionjo akafanya sampling ya wimbo wa Baraka Mwishehe huu, au sio, wimbo ambao unaitwa Jogoo la Shamba, wimbo ambao akafanya na Cassper Nyovest pamoja na Joh Makini, bonge moja la ngoma ambalo by the way hawajawahi kuitoa kama official single. Kwa hiyo kama ambavyo wanafanya wasanii wakubwa wa Marekani kina Kanye West, hawezi akatoa wimbo bila kufanya sampling ya ngoma za zamani zingine mpaka za miaka 60, 70 huko na kutengeneza ngoma mpya. Nadhani pia wasanii wakubwa kama Diamond na wengine ni vyema wakaacha kutumia hii style ya kuchukua test kutoka Nigeria au West Africa na kuanza kutumia testi za nyumbani za zamani kwa ajili ya kutengeneza nyimbo tofauti ambazo zitawafanya hata watu ambao wanataka kusikiliza kitu tofauti kutoka Afrika basi waone kwamba okay, hii ni testi kutoka Tanzania na sijawahi kuisikia sehemu yoyote. Tuna hazina kubwa sana ya nyimbo za zamani ambazo tukitumia process ya kisheria ku clear hizi samples, nadhani itatufaidisha zaidi, au sio? Wewe una mtazamo gani katika ile ambalo nimelizungumza? Tafadhali tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.